Uhali gani mpendwa mfuatiliaji na msikilizaji wa Amare Media, karibu tutazame vilabu ambavyo vimekubali kuingia katika English Super League.
KB
Uko nami Mayunga kutoka hapa Amare Media.
KB Classic on the beat.
English Super League imeweza kuvishawishi klabu za Ulaya, yani Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United na Tottenham ambazo zimekubali kujiunga na ligi hiyo. Katika hatua ambayo huenda ikayumbisha soka huko Europa, vilabu hivyo vya ligi ya Premier vitajiunga na AC Milan, Atletico Madrid, Barcelona, Inter Milan, Juventus na Real Madrid katika kuenda ligi hiyo mpya ya bara la Ulaya. English Super League ilisema vilabu waanzilishi vilikubaliana kuanzisha mashindano mapya ya katikati ya wiki na timu zinazoendelea kushindana katika ligi zao za kimataifa. Inasema msimu wa uzinduzi unakusudiwa kuanza mapema iwezekanavyo na ilitarajia kwamba vilabu vingine vitatu vitajiunga na ligi hiyo. English Super Cup inasema pia ina mpango wa kuzindua mashindano ya wanawake haraka iwezekanavyo baada ya mashindano ya wanaume kuanza. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anasema UEFA na Ligi Kuu Uingereza walilaani hatua za kuzindua Ligi Kuu ya Ulaya wakati habari hizo zilipotolewa siku ya Jumapili. Yeye pamoja na UEFA pamoja na Ligi Kuu ya Uingereza wameonekana kama sehemu ya kulaani kuanzishwa kwa ligi hiyo. Shirikisho la soka duniani FIFA limesema hapo awali halitatambua mashindano kama hayo na wachezaji wowote watakaohusika katika mechi hizo wanaweza kunyimwa nafasi ya kucheza kwenye kombe la dunia. UEFA inasema shirikisho linalosimamia soka Ulaya yani UEFA lilikariri onyo hiyo siku ya Jumapili wakati liliposema wachezaji wanaohusika watapigwa marufuku kutoka kwa mashindano mengine yote katika ngazi ya nyumbani Ulaya au ulimwengu, na wanaweza kuzuiwa kuwakilisha timu zao za kitaifa. Baada ya ligi hiyo kutangazwa, FIFA ilielezea kutokubali mashindano hayo yaliyopendekezwa na kutoa wito kwa pande zinazohusika katika majadiliano kushiriki mazungumzo ya utulivu yenye kujenga na yenye faida kwa mchezo wa soka. Katika taarifa, ESL ilisema kwamba kwa kuendelea vilabu vya waanzilishi vinatarajia kufanya majadiliano na UEFA na FIFA kufanya kazi pamoja na kushirikiana kutoa matokeo kwa ligi mpya na kwa soka kwa ujumla. Lakini kwa nini hii imetokea wakati huu? Kulikuwa na mazungumzo mnamo Oktoba yakihusianisha benki ya Wall Street JP Morgan juu ya mashindano mapya ya pound bilioni 4.6 ambayo yatachukua nafasi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya.
KB KB Classic on the beat.
UEFA walikuwa na matumaini ya mipango ya ligi ya mabingwa ya timu 36 na marekebisho yaliyothibitishwa Jumatatu. Hivyo yatasitisha uundaji wa Super League, ndiyo yalikuwa matazamio ya UEFA. Hata hivyo, pande 12 zinazohusika kwenye Super League hazifikirii marekebisho hayo yanaenda mbali kokote, ila wao wanatazamia tu kuanzisha ligi yao. Walisema janga la corona kokote duniani limeongeza nafasi au limeongeza kasi ya kukosekana kwa utulivu katika mtindo uliopo wa uchumi wa soka barani Ulaya. Katika miezi ya hivi karibuni, mazungumzo ya kina yamefanyika na wadau wa mpira kuhusu muundo wa baadaye wa mashindano ya Europa, wameongeza. Klabu waanzilishi wanaamini suluhisho lililopendekezwa kufuatia mazungumzo haya hazitatui masuala ya msingi pamoja na hitaji la kutoa mechi za hali ya juu na rasilimali ya ziada ya kifedha kufanikisha kilele cha soka kwa ujumla. Je, ni muundo gani sasa utapendekezwa ili mashindano haya yaweze kufanyika na kuvutia machoni kwa mashabiki? Ligi hiyo itakuwa na timu 20 wanachama 12 waanzilishi pamoja na vilabu vitatu ambavyo havikutajwa majina vinavyotarajia kujiunga hivi karibuni na timu nyingine tano ambazo zinafuzu kila mwaka kulingana na mafanikio yao ya huko nyumbani. Chini ya mapendekezo, kampeni ya ESL Ingeanza mnamo Agosti kila mwaka na kutakuwa na mechi za katikati mwa wiki na vilabu vitagawanywa katika vikundi viwili vya vilabu 10 vikicheza dhidi ya kila mmoja nyumbani na ugenini. Timu tatu za juu katika kila kundi zitafuzu kwa robo fainali na timu ya nambari 4 na 5 kucheza mechi ya mikondo miwili kwa sehemu mbili zilizobaki. Kuanzia hapo na kuendelea itakuwa na muundo sawa na ule wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambapo mechi za mikondo miwili kabla ya fainali ya awamu moja mwezi Mei katika ngome isiyokuwa ya klabu yoyote kati ya zilizofika fainali. English Super League inasema ligi hiyo itazalisha pesa nyingi kuliko ligi ya mabingwa na itasababisha usambazaji mkubwa wa mapato wakati wote wa mashindano. Viongozi wa ligi ya English Super League wanasema nini juu ya hili? Rais wa Real Madrid Florentino Perez ndiye mwenyekiti wa kwanza wa English Super League na anasema tutasaidia soka katika kila ngazi. Soka ndio mchezo pekee ulimwenguni ulio na zaidi ya mashabiki bilioni 4 na jukumu letu kwa kama vilabu ni kujibu matakwa yao, ameongeza. Mwenyekiti wa Juventus Andrea Agnelli amejiuzulu kutoka kamati kuu ya UEFA na kama mwenyekiti wa muungano wa vilabu vya Ulaya ECA, ambayo ilikuwa imesukuma mageuzi yaliyopangwa ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Alisema vilabu 12 vilikuwa vimekutana wakati huu muhimu na kuwezesha mashindano ya Europa kubadilishwa na kuweka mchezo tunaopenda kwa msingi endelevu kwa siku nyingi zijazo. Mwenyekiti mwenza wa Manchester United Joel Glazer atakuwa makamu mwenyekiti wa Super League. Alisema kwa kukusanya pamoja vilabu na wachezaji wakubwa ulimwenguni kucheza kila msimu, Super League itafungua sura mpya kwa soka la Europa, kuhakikisha ushindani wa vifaa vya viwango vya ulimwengu na kuongeza msaada wa kifedha ili kufikisha soka katika kilele chake. Je, majibu ya hili yamekuwaje? Kimsingi kumekuwa na shutuma na laana kutoka kwa yeyote ambaye hayumo katika mipango ya kuanzisha ligi hii mpya. Johnson alisema mipango hiyo itakuwa mibaya sana kwa soka na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikaribisha vilabu vya Ufaransa vinavyokataa kujiunga. UEFA ilitoa taarifa ya pamoja na shirikisho la soka Uingereza, ligi kuu, shirikisho la soka la Hispania La Liga na shirikisho la soka la Italia pamoja na Serie A, ikisema watabaki wamoja kujaribu kukomesha kujitenga wakitumia hatua zote zitakazopatikana. Miongoni mwa wachezaji wa zamani, kiungo wa zamani wa Liverpool na Tottenham Dan Murphy aliiambia BBC Sport mipango hiyo ilikuwa isiyo na roho. Nahodha wa zamani wa Manchester United Gary Neville aliiambia Sky Sports alikuwa amechukizwa kabisa, wakati mwenzake wa zamani Rio Ferdinand alisema kwenye BT Sport kwamba mapendekezo hayo yataumiza mashabiki zaidi. Je, huu ni usaliti? Hilo ni swali la kujiuliza. Vikundi vya mashabiki vinavyohusishwa na vilabu vyote sita vya England vinapinga vikali Super League. Kundi la wafuasi wa Liverpool la Spirit of Shankly S0S SOS limesema limeshtushwa na uamuzi wa Fenway Sports Group, mmiliki wa klabu hiyo wa Marekani. Katika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, SOS ilisema FSG imepuuza mashabiki katika harakati zao za ulafi wa pesa na kusaka ulafi na kusaka pesa. Mpira ni wetu, sio wao. Klabu yetu ya mpira ni yetu na sio yao. Wakfu wa wafuasi wa Chelsea ulitaja hatua hiyo kuwa isiyosameheka na wakasema wanachama wao na wafuasi wa soka ulimwenguni wote wamepata usaliti wa mwisho. Wakfu wa wafuasi wa Arsenal uliita makubaliano ya klabu yao ya kujiunga kama kifo cha Arsenal kama taasisi ya kimichezo. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, kundi la wafuasi wa Manchester City FC, yani Football Club, lilisema hatua hiyo ilionyesha wale waliohusika hawaheshimu sana itikadi za mchezo na walikuwa wameamua kupigana dhidi ya ligi kuu iliyopendekezwa au inayopendekezwa. Asante sana kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media, karibu wakati mwingine. Asante.